Karibu Aaron Harris Secondary School, shule inayozingatia nidhamu, taaluma na maadili mema kwa wanafunzi.
Mchezo unakwenda wanne, una pointi moja, una goli moja, alafu bado una tumaini la kwenda kwenye robo finali. Hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu peke yake, na ametupa sisi wanayanga kama baraka. Kwa nimewapitisha huku kote huku wanayanga kuelezana kwanza uchungu huu, kila mtu ausikie, na tukumbushane yale ambayo tulikuwa tunayapitia. Mimi nimesafiri, nimekwenda Algeria, siku narudi pale na Yanga Algeria imechukua chuma mbili airport. Hata mtu akiongea habari zake pembeni naona kama anasema mimi. Yaani hata wale wahudumu wa ndani pale airport tulikuwa tunashuka Yanga wanapiga tu stori zao wakicheka, na waambia wachezaji itakuwa watucheka sisi wale. Shafungwa mechi ya pili, chachukua chuma mbili Algeria. Inaumiza. Tunaishi maisha ya wasiwasi. Tumefika Lubumbashi ndugu zanguni, tumaini letu lilikuwa la mwisho pale. Tunacheza vizuri, mtihani tukawekwa goli la kwanza. Mchezaji sio anaitwa Fofana kaingia tu kwa kuingia, alipotokea akapiga kichwa, hata goli aliweki limevuka mstari, yavuka kamba, tumewekwa. Mtihani juu ya mitihani juu ya mitihani. Lakini dakika ya mwisho ya mchezo Mwenyezi Mungu anaturudisha na anarudisha tumaini letu. Hapa ndipo ninapoambia wanangu, hatukifanya lolote lile, lakini mechi ya Jumamosi ni zaidi ya dakika 90. Ni zaidi ya mchezo wa kawaida ambao Yanga tutacheza msimu huu. Mchezo ulioshikilia hatma na heshima yetu kwenye Champions League. Haiwezi kuwa mechi ya kawaida. Haiwezi kuwa mechi ya ngoma na matarumbeta. Haiwezi kuwa mechi ya Yanga kupita mitaani tukiwa tunacheka cheka tu, tunaona kama vitu ni vitu vya kawaida. There is no way dakika 90 za Jumamosi zikawa na picha hiyo. Mimi hilo silisadiki. Na ninawaomba sana wana Yanga wenzangu, tufanye maandalizi kweli. Tufanye maandalizi ya kikubwa. Tufanye maandalizi ya kufa au kupona. Tufanye maandalizi yasiyokuwa na chembe ya huruma hata moja ndani yake. Tufanye maandalizi ya roho mbaya. Tufanye maandalizi kana kwamba baada ya Jumamosi hakuna Jumapili. Akili yetu, maarifa yetu, mipango yetu yote tuiweke Jumamosi kwenye mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe. Nawaomba wanayanga kwenye vijiwe, tuiendee mechi ya Jumamosi tukiamini ni mechi inayotuhitaji sisi wanayanga, akili yetu yote, maarifa yetu yote na maandalizi yetu yote tuweze kupata pointi tatu. Nawaomba sana. Tutafanya, watapita watu mitaani kuhamasisha, tutaenda kwenye maredio kuzungumza, lakini ombi langu kwenu wanayanga, hamasa namba moja ni sisi kujiandaa na huu mchezo tukiwa tunajua hii ni do or die. Na sio tu kwetu, ugumu wa mchezo huu, hali hiyo pia anaipitia TP Mazembe. Akija akiangusha hapa Dar es Salaam point tukamfunga, maana yake na yeye shughuli yake imemalizika. Kwa mechi hii kuna kitanzi kimoja kimewekwa pale mbele. Nani atamtia mwenzake pale kwenye kitanzi? Ndio situation ya hii mechi. Yaani kuna kitanzi kiko pale, alafu tuko watu wawili, nani anakwenda pale kwenye kitanzi? Hii mechi ni ngumu. Hii mechi ni nzito wanayanga. Na inatuhitaji kweli wanayanga kwenda kikubwa kwenye huu mchezo. Tumerudi hapa kwenye ligi na alhamdulillah.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima.
Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.